Nishawahi muona nyumbani kwake, kiufupi niseme mamangu amemfunga kijana kwake.
Hey, mama. Vitu kama hiyo huwezi ruhusiwa kwa kanisa. Hata ukienda kwa kanisa obvious lazima utanasa kijana mmoja wawili pale.
Na tukarushwa nje.
Mnaenda mpaka na mizizi kwa church.
Wajua pale kanisani ni mahali patakatifu.
Sasa mlikuwa mnataka kuroga pastor ama mlikuwa mnataka kuroga nani kwa kanisa?
Hapana.
Hata vitu zenye zingine nilikuwa nimebeba, nikaombewa tu zikatoka.
Maasai, kiufupi, hivi unavyotuona, tumemtafuta daktari. Hatujamtafuta kwa ubaya kama pale awali. Tumemtafuta kwa uzuri.
Yes.
Na pia tukishukuru kwa kila alitufanyia. Haswa mimi hata unaponiona nywele yangu hivi tu inakaa kuchakaa chakaa, sababu najihisi nikaa hivyo kuchakaa.
Mwanamke
Maana kuna kijana umefuka juu naona ni kama uko na ndoa mahali umeoa kijana fulani. Nikusaidie ama niharibu? Juu hiyo sasa ni kuoa ama kuolewa.
Na ni kijana ama mzee? This is funny.
Ama ni Gen Z, ama na Gen Z.
Kijana mdogo.
Kijana ako na Gen Z. Hii ni Gen Z ama wanaita?
For Pete's sake, I've been so loyal. Ningekuwa nimepata mwanaume juu najua hata huko kuna wanaume tena wanaume wazuri kukushinda. Wanaume wenye rangi, wanaume wameunga misuli, wacha hizi mifupa zako zenye na hesabu. Eh? Wanaume wa kutosha. Wanaume wenye wanashinda hata hizo nguvu za Samsoni zenye mimi unaniongeleshea.
Sikia,
Na nimewaacha just to be with you.
na hiki kifua ndicho nilipenda.
Then get out.
Kikiwa hakina misuli hivyo.
Mwende. Ah, toka.
Sasa huyu nani?
Mnafanya nini kwa nyumba yangu? Hii masaa Shaban, hii masaa yote nimekuwa kwa mlango.
Huyu nani? Huyu nani?
Hamsikii.
Naomba uniambie huyu nani?
Masai no.
Niambie.
Ningoje nini? Nyinyi nafaa kuwaua nyinyi. I can't take this. I can't. No.
Lokoboko, Maasai Lenana, mtu mkumbavu jamani, na mnavyonitazama leo niko na full team ndani ya nyumba, niko na daktari, na kabla hata niseme naifanya introduction leo, wacha kwanza daktari aseme kitu, alafu ndio sasa tuendelee kuanzia hapo. Daktari,
Masai.
shikamoo.
Mzuri sana Masai. Salamu ni muhimu.
Salama sana.
Madam, tuko pamoja.
Yes.
Naona tuko na wageni hapa na wanasema mbio ya sakafuni inaishia wapi?
Inaishia kwa mikono, inaishia kwa mikono ya daktari.
Niishie kwa daktari.
Wamekimbia huku na huku, wameona daktari ndiye anaweza wasaidia.
Yeah.
Na si ati wanisaidie kwa mambo yao ya kinyume. Mimi huwa sihongwi madam, niliwapea warning mapema. Mmejionea, mmekimbia mkachoka. Mimi sina la kusema, nimeitwa tu, wamesema wanataka kuniona na nikasema simu ya Masai ni muhimu sana. Kuna kuanga na emergency sometimes.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho haifai mjue ama sijui inafaa mjue, serikali iko na mkono mrefu, lakini sometimes serikali haiwezi kukusaidia. Kuna mambo ingine hata pastor umewahi shuhudia mshirika anafukuzwa kwa kanisa.
It happens.
Mama, unajua ulifukuzwa kwa kanisa, sijui kama najua hujafurahia nikisema live. Mlienda kanisani mkafukuzwa? Mjafukuzwa kwa kanisa ama hutaka niseme hiyo mama kwa watu?
Hiyo maneno achana nayo kwanza.
Juu ukiwa mchawi mchawi unaenda huku na huku kanisani, hakuna kanisa itakukaribisha. By the way, kuna pastor wanafanya kazi, wanaweza ona chenye wanafanya. Madam, ni ukweli mlifukuzwa kwa kanisa?
Kweli daktari. Tulifukuzwa kwenye kanisa tukaambiwa eti sisi ni watu wabaya sana.
Mko na damu mbaya.
Naam.
Wako na damu nyeusi.
Hata kando na damu nyeusi, pasta alisema kana kwamba sisi ni wachafu na tumebeba madawa pia kwenye kanisa. Na tukarushwa nje.
Mnaenda mpaka na mizizi kwa church.
Wajua pale kanisani ni mahali patakatifu.
Sasa mlikuwa mnataka kuroga pastor ama mlikuwa mnataka kuroga nani kwa kanisa?
Hapana Maasai, hatukuwa tumroge pasta, ni ile uchafu tulikuwa nayo pale awali. Naam.
Basi mama.
Mama, uliambiwa nini kanisani? Tuambie tu, usiogope. Juu mimi usikificha mimi nitasema. Mimi usifichi vitu ya kombo kombo hivi.
Mimi niliambiwa mimi ni mchawi mkubwa sana.
Which is ni ukweli.
Ukweli. Hata vitu zenye zingine nilikuwa nimebeba, nikaombewa tu zikatoka.
Lakini bado kamiliki zingine chini ya maji.
Zingine hata saa hii mimi sina, niko sawa kabisa.
Masai, kiufupi, hivi unavyotuona, tumemtafuta daktari. Hatujamtafuta kwa ubaya kama pale awali. Tumemtafuta kwa uzuri.
Yes.
Na pia tukishukuru kwa kila alitufanyia. Haswa mimi hata unaponiona nywele yangu hivi tu inakaa kuchakaa chakaa, sababu najihisi nikaa hivyo kuchakaa, at least nipate fresh air. Sababu ule wakati mwingine nilikuwa mchovu jamani.
Mapembe ulikuwa mapembe pembe ya ndovu.
Nilikuwa najisikia ni kama nimebeba mzigo mzito kwenye kichwa changu. Lakini hivi daktari nakushukuru sababu uliweza kuniondolea ile pembe. Hivi sasa najisikia yani kupumzika. Nakushukuru sana daktari.
Unasikia sasa hii mwili na nyepesi, nyepesi.
Masai, nakwambia niliugua joto. Kichwa cha uma, mkia huku waniuma na hisi joto yani mwili mzima. Daktari, we ni kiboko yao. Mimi hivi nipo kwenye miguu yako kwa kunyenyekea na kusema mimi nimeamua.
Unajua scanning inaniambia ile kiti inawasumbua sana ni madeni, na deni haina dawa. Deni, dawa ya deni si ni kulipa. Hiyo utasaidiwa namna gani mama? Hakuna dawa ya deni ati nitakwambia oh. Dawa ya deni ni kulipa. Madeni inawasumbua, hiyo ndio mko nayo. Hata jana karibu upigwe na mtu mahali.
Madeni ya pesa ama madeni ya nini?
Jana hakuna mtu amekusumbua karibu akurarue nguo.
Changa.
Mambo ya madeni tu, kuna deni kubwa sana uko nayo ya mtu sijui kukopa kopa na kukimbia huko na huko.
Kwanza nilisikia Mama Halima anauzanga chang'aa. Ni ukweli?
Chang'aa? Hata hiyo inaitwa chang'aa mimi sijui.
Hii pombe haramu.
Hii pombe haramu? Ai, sijawahi.
Kuna mtu alisema huyu Mama Halima anauzanga
Madeni.
Hapana.
chang'aa.
Masai,
Yeah.
Uko na madeni, deni ya mandoa, deni ya kila kitu.
mimi
Hata kuna mwenye ulikuwa umedanganya uko na mimba yake na kumbe ni deni, anadai hiyo mimba na kumbe hauna, ilikuwa ni ukora.
Deni ya ndoa?
Sasa hiyo mimba utalipa aje? Najua kuna deni ya mimba ya mtu. Hii vitu ya kudanganya madam si mzuri. Si ulikuwa umemwambia atanganyie mtu ako na mimba yake. Na sasa mimba hana. Hiyo deni atalipa aje?
Hizo ziliisha na wewe daktari.
Ichaisha huyo kijana anakutafuta.
Anakutafuta?
ananitafuta.
Utalipa.
Sasa utafanya aje
Utalipa.
Ananitafuta sababu anajua nina kiumbe chake kwenye tumbo yangu.
Halima?
Na ilikuwa ukora.
Hiyo nayo ni ukweli. Daktari kweli wewe.
Si ukweli, hauna mimba, ilikuwa ukora.
Daktari kumbe wewe ni hatari.
Kumbe wewe unaona kila kitu.
Hiyo mimba
Hiyo nayo ni ukweli ya.
hiyo inakuhusu ama ikuhusu?
Inanihusu.
Atalipa namna gani ama utamsaidia kulipa? Sasa dawa ya deni ni kulipa. Sasa mimba nayo ndiyo inashindwa, utalipa aje madam? Hiyo ndiyo inanipa
Kiwewe.
kiwewe, kimawewe ama si wanaita nayo. Inanitoa kijasho ya ndani, nafanya nashindwa. Hiyo ndiyo inanipa ndalipa namna, ndawasaidia namna. Madeni mlipe, lakini hiyo nayo madam ndakusaidia.
Utaangalia venye utafanya wewe mwenyewe.
Nitamsaidia aje?
Daktari, sisi ni binadamu ndio.
Sasa mambo ya madawa iliisha, ukasema huyu kijana ako na pesa, wacha tumdanganye uko na mimba yake, na hakuna. Utalipa aje hiyo? Ama kuna venye unaweza lipa?
Sisi
Mimi sijui hiyo, sasa sitaingilia. Hata kama ni kung'olewa meno, wenda tu ng'olewe, niko na dawa ya meno.
nitamwambia ukweli. Daktari.
Hauna dawa ya kupoesha.
Meno ndio ndatibu. Enda tu ng'olewe meno, mambo yaishe, ukuje nikutibu. Dawa ya meno nayo sikosangi, iko hapo.
Daktari, siwezi furahi eti niking'olewa meno.
Ni kitu ambayo si ya mchezo.
Daktari tafadhali,
Najua unaweza ona ni mchezo, lakini hiyo kijana anaweza.
siwezi furahi wakati nang'olewa meno.
Najua kuna watu wanauana kwa vitu ndogo ndogo kama hivi.
Sikatai daktari, lakini hivi mimi ninavyojiongea Halima, nipo kwa kubadilika. Yes, ndio nilidanganyia eti nina kiumbe kwenye tumbo langu ambacho hakipo.
Lakini niko ready kumwambia ukweli kana kwamba sina kiumbe kwenye tumbo langu.
Kama ni pesa akupee tu, lakini hakuna. Unajua mlitumia hiyo mbinu ndio mpate hii. Na hiyo sitawasaidia kabisa, hiyo nimejiondoa.
Sasa tutafanya aje? Na atasumbuliwa sana.
Mimi nafikiria kwamba jambo liliopo pale, muita kijana, muita kijana vile vile tu mlikuja kuconfess kwa daktari, muita kijana msema kijana, kuja nyumbani tunataka tuko na mazungumzo.
Mazungumzo.
Yeah. Mwite kijana mumkalishe chini na mupige magoti mseme kweli, tulidanganya kwa minajili ya kitu fulani moja mbili, lakini kweli kwa vile tumeona ile matokeo yametutengetekea moja mbili hapa na pale, hasa tumekubali kwamba msamaha na ile maneno tulikuwa nasema, oh, ulisema tuko na tumbo yako, lakini sasa hatuna tumbo, basi mtasamewa hapo, mtasamewa. Na unajua kitu ya muhimu ni kusema ukweli, eh? Sababu unasema umebeba tumbo na wewe mwenyewe tumbo hauna. Sasa mkubali kwamba msamaha pale na mtasamewa na jamalani.
Ni kweli.
Ni hivyo tu.
Yes.
Juu mkijaribu kuenda hivi kinawaramba, mkienda huku kinaumana, mkienda hivi hakuna mahali mnaenda. Kanisani mmefukuzwa, my friend, mtakimbilia wapi? Pesa haitafutwi hivyo.
Jamani, mi nasema ya kwamba mumeona vile kazi daktari amefanya. Si ati niliwaambia, nyi wenyewe mmetazama ile kazi daktari amefanya. Na kama ni watu ambayo kweli wamejiita mkutano, wamejiita mkutano. Juu ukiona mpaka wameniita hapa na daktari na Melanie, inamaanisha kwamba mlijiita mkutano, mkasema ya kwamba ile ambayo tunafanya si haki. Hasa ndio maana mmekuja kwa daktari kwamba mumweleza vitu moja mbili pale, mkishamalizana na daktari basi endeni mkae chini. Sababu daktari hakuna kitu ambaye hawezi fanya.
Mbona mnasema uchawi umewacha kabisa?
Nimeacha kabisa.
Daktari msikane, lakini hata mimi kulingana venye namuona,
Hey.
Mimi nimeacha. Venye nimeona?
Hey, hey, hey.
Ai, mimi nimeacha.
Asante daktari.
Mko free, mnaweza nieleza. Mimi siwezi kuwafukuza. Mimi nakaribisha kila mtu. Hata awe mganga ame na mnaweza enda mkuja hata na huyo mganga anisalimie. Naweza kumsamea na nimsaidie pia.
Umetengeneza kuwa mtu mzuri
Nimtengeneze. Muende naye kanisani, ataruhusiwa. Atakubaliwa. Inabidi tuonane na yeye ndio mambo yenu ikuwe sawa. Bora hata kanisa hakuna kanisa mtaenda.
Daktari, ni ombi letu ututengeneze pia tukubalike mahali popote pale, kando na jamii Masai, kila mahali.
katika jamii.
Sababu hivi nikipita hivi Halima matusi natusiwa, Halima anachambwa, yaani vitu vingi tu nimepitia daktari. Lakini nashukuru kwa kukuona, nashukuru pia kwa kutuponya. Hivi daktari, nipo kwenye chini ya miguu yako tena, nikikuomba tu ututengeneze, hata sisi tukubalike, hata nikipita hivi freshi nikuwe nasalimiwa, sio matusi jamani. Yaani sina amani hata nikitembea sina, hata natamani nijifungie, hata sijui kwenye nyumba, sijui kwenye choo, nifanye nini mi mtoto wa watu jamani. Daktari,
Mimi hata siwezi kaa na wanawake, wamama.
Sasa
Aibu niko nayo.
naona mama ako na mambo yake, mama pia anataka ndoa, mtoto anataka ndoa. Sasa nitasaidia nani?
tusaidie wote daktari.
Sisi wote.
Mama, unataka kuolewa?
Kwa nini nisiolewe daktari?
Unataka kuolewa ama kuoa? Tunaona kuna kuoa na kuna kuolewa. Unataka kuolewa ama kuoa?
Mi nataka kuolewa, sitaki kuoa.
Daktari, mi nataka kufunga ndoa.
At that age anafaa kukuwa analea wajukuu ama anaolewa tena.
Hapana.
Mwanamke
Maana si kuna kijana umefuka juu unaona ni kama uko na ndoa mahali umeoa kijana fulani. Nikusaidie ama niharibu? Juu hiyo sasa ni kuoa ama kuolewa.
Na ni kijana ama mzee? This is funny.
Ama ni jensi, ama na jensi.
Kijana mdogo.
Kijana ako na Gen Z. Hii ni Gen Z ama wanaita?
Wow.
Juu ni msichana anaolewa, wewe ni kama umeoa.
mimi ni kama nimeoa.
Sasa hii ndoa yenu inanichanganya.
Tengeneza ya msichana. Mimi yangu iacha ikaa hivyo.
Nikuachie ukae hivyo. Wewe unafurahia kukaa na kijana ya mtu.
Sasa utanitenganisha na huyo kijana, mimi nikaa hivyo nilee wajukuu na msichana wangu aoleke.
Yeah. Yes.
Basi
Asante.
Hivyo.
Na mimi vitu ukificha mimi naharibu.
sasa
Wise.
Ukificha ficha uko na kijana, si ndio?
A very wise decision.
Umekubali?
Mi nimekubali.
Msichana unamjua huyo kijana?
Nishawahi muona nyumbani kwake. Kiufupi niseme mamangu amemfunga kijana kwake.
Hey, mama. Vitu kama hiyo huwezi ruhusiwa kwa kanisa. Hata ukienda kwa kanisa obvious lazima utanasa kijana mmoja wawili pale.
Si ndio nakwambia?
Ama unatumia dawa.
Si ni madawa niliachana nayo daktari, niliachana nayo.
Uliachana nayo. Na kuna ile ulichemushwa nayo haiwezi toka hivi hivi. Ulichemushwa.
Bado.
Unaweza acha ile manyoka kupepana nazo, lakini ile ulichemushwa uliacha namna gani?
Hiyo ya kuchemshwa sina, lakini hizi zingine hizo niko nazo.
So kanisa mtaenda.
Kanisa tutaenda.
Kuna kanisa mtaenda. Na msi hiyo ukora sijui. Sasa hii ndoa Masai, we unaona namna gani? Inajua inanichanganya. Ni haribu hii ndoa ya mama ama ni wache waendelee na huyo kijana?
Mimi nimekwambia uharibu hii yangu.
Ni haribu yako niunde hii.
Msichana apate bwana aoleke.
Asante sana mamangu. Nashukuru.
Karibu.
Jamani, mi naona kwamba hao warembo wamebadilika, mama pamoja na mtoto, na
Ama Masai, ongea na wao tu, niko na kwa mambo yangu hapa.
naona ni kwamba daktari amefanya mambo yake, na mi nashukuru sana kwa kazi ya daktari, na naamini kwamba kama ni watu ambao mmekubali kubadilika, mubadilike. Na yeye na shida, mi nitazungumza na daktari nje ya kamera, na naamini kwamba kila kitu itakuwa sawa.
Tumekubali Masai.
My people, jamani, mi nawapenda sana for your support. Mumeshughulika na mimi, mumekaa na mimi wakati tulianza na Melanie kidogo pale. Mumeona sahii Melanie amesaidika, kuna vitu zake moja mbili zimerudi. Ya mila vitu ambayo mabaki Melanie hajapata na vitu ndogo sana. Ni ile tu maina maina, na huyu kijana alikimbia kwenda kuleta. Na nafikiri any time kuanzia any time ile document ambazo zitakuwa zimebaki zitakuwa zimerudi. Sasa ile kazi ambayo itakuwa imebaki sasa ni kuanza kufanya inatwanga transfer. Inafanywangaje? Inatwanga what transfer?
Tutakuwa tunabadilisha hizo majina.
Badilisha majina ile ilikuwa imeandikwa kwa Halima inarudishwa pale kwa jina ya Melanie, ile ambayo ilikuwa imeandikwa kwa hiyo mama ingine inarudishwa kwa Melanie.
Yeah.
Basi na nahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Na kama labda kuna mahali unanitazama, unasema kwamba pia unataka labda kuna mambo yanachemuka, unataka labda kufanyiwa mambo kama hii na Masai, namba yangu iko pale chini. Piga Masai, ambia Masai namna gani, nataka pia mimi naona uninyoroshea mambo yangu. Basi, na tunasaidiana. Daktari ako hapo kwa sababu ya usaidizi. Kwa hivyo jamani, endelea kutune in, anything ambayo itafanyika pale, mi lazima niwaletee kwa kamera na kila kitu itakuwa sawa. Till next time jamani, mimi nawapenda sana na endelea kunisupport, endelea kutafuta mwenye unahitaji daktari. Unajua kuna watu wanakujanga, oh, daktari nilifanyiwa. Tafuta daktari mapema kama mambo yake hajaenda sana. Daktari yuko hapa kwa sababu ya hiyo. Piga namba iko pale, ambia daktari namna gani nataka unisaidie. Basi hiyo ndio kazi ya daktari. Mimi nawapenda sana, till next time jamani. Shukrani sana.